Jamani, maisha yamekuwa magumu sana. Hivi sijui mmeliona hili swala jamani?
Maisha kuwa magumu tumesababisha sisi wenyewe. Unaelewa? Yaani sio nyinyi chanzo. Kwa sababu hata ukiangalia unapotembea mwe barabarani, dada zetu hawa warembo wanaitaga warembo sijui nini, wanavaa vinguo vinafika humu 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 humu, yaani kiasi ambacho wewe mwenyewe ukipiga jicho tu kama unaenda kazini hela unakosa. Sasa hivi angalia sasa, yaani sasa hivi mpaka yale maduka ya vyakula yale yanauza vyakula, kila duka sasa hivi pombe zinauzwa mule, yale maduka unayojua wewe, si kuna sukari, si kuna mchele, si kuna kila kitu.
Ni kweli, lakini mimi ninavyoona ugumu wa maisha, hata sisi wenyewe vijana tunachangia, kwa sababu maisha kuwa magumu, afu sisi tunavyozidi kukaa hapa kijiweni kama hivyo tunalalamika maisha magumu bila kujituma, maisha magumu hayawezi yakaisha. Kwa hiyo cha msingi sisi hivi tunavyoongea kama maisha magumu, inabidi tuwahamasishe vijana wenzetu tuingie kutafuta kazi au kutafuta ajira au kujiajiri sisi wenyewe, tunaweza tukaiondoa hii hali ya ugumu wa maisha.
Hilo nalo neno
Kaongea pointi sana mzee wangu.
huyu jamaa kaongea pointi moja ya maana,
Kaongea pointi kweli
Eh,
sababu kweli kuna changamoto sisi kweli vijana, ukiangalia wengi tunapenda kukaa maskani kama hivi, na hiyo ndio inasababishwa na ugumu wa maisha, tusilalamike sana.
eh.
Hiyo kweli. Wewe unaonaje hapo?
kweli, lakini sasa hata kazi zenyewe sasa hivi ni chache, si umeelewa?
Hmm? Wewe baba vipi?
Wewe mjawalana wewe. Wewe mwanaridhaa wewe, nywele kama pila ya gari. Nataka pesa yangu. Huu ni mwezi wa pili ndugu yangu. Sawa? Hivyo pia unapokaa kwa babako.
Sasa mzee, umekuja hapa hata salamu huna, unakuja kudai jamani, deni deni gani nadai hivi?
Salamu ya kazi gani ndugu yangu?
Lakini
Salamu ya kazi gani? Mimi nataka hela yangu. Mwezi wa miezi miwili sasa, si ndio? Nataka hela yangu.
sasa mzee,
Sitaki masuala ya mzee wala nini. Mimi ninachotaka ni pesa yangu. Mzee, huu mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili. Wewe unajua mimi pale nimejenga vipi pale?
kwa hiyo wewe yani heshima ni hela.
Huu ni mwezi wa ngapi? Miezi miwili sasa, si ndio? Haujanipa hela yangu. Na kuvumilia tu, naongea. Yaani vijana mpaka saa hizi hamjaenda kazini. Hivi nyinyi ni vijana au ndio mnataka kuwa Mario? Mzee, nataka hela yangu.
Sikia mzee wangu,
Mzee, ngoja kwa heshima yako na heshima yangu mimi nakuauli. Usione mdai. Huyu bana msikilize kama chochote. Chelewa. Usimfanyie hivi. Na kingine, gia ya kwanza uloja hapa kwa ajili ya huyu. Sasa sisi wengine hapo tunahusika kitu gani mzee wangu?
Wewe unavyojiona una heshima. Yaani ungekuwa na heshima ungekaa hapa kijiweni.
sikia mzee wangu, mimi kesho nakuahidi jioni ndio chukua hela, kwa sababu kuna mchongo ambao naufuata kesho. Najua nikipata tu hela yako wewe njoo chukua hela. Kweli mzee wangu,
Bwana bwana. Bwana wewe. Wewe bwana wewe. Kesho saa ngapi?
wewe njoo jioni, sawa? Eh? Ukifika jioni mimi nitakupia hela yako.
Wewe umenielewa. Tusije tukagombana.
Nimekuahidi kesho. Wewe njoo.
Tusije tukagombana. Hey, hey, hey. Wewe umejui wewe.
Basi mzee wangu amekuelewa, amekuelewa.
Nadhani unaiangalia kwa wasiwasi.
Kwa hekima, kwa heshima tunakwamba amekuelewa.
Mna heshima gani na nyie bwana? Mmekaa hapa tu mnakaa kaa vijiweni hamwende kufanya kazi. Mimi mnakuwa na heshima, mngekuwa mna heshima mngekuwa mko hapa.
Sasa mzee wangu, samahani kidogo mzee wangu. Wewe umefuata kudai hela yako hapa. Sasa sisi tunahusika na nini?
Eh, kwa sababu nyinyi ndio mnamfanya huyu mpaka mimi nashindwa kupata hela yangu. Muda wote mko naye kijiweni mnashindwa kufanya kazi.
Ah, basi kwa heshima yangu mimi tuna kwa heshima. So ile alichokiongea asipokupa hiyo kesho wewe fanya maamuzi.
Mnaonekana vijana watanashati.
Lakini kwa leo muache.
Ah, bwana mdogo bwana.
Bwana umesikia huko?
Bwana mdogo, hujui pale mimi nilichokifanya pale. Hujui mimi nimeuza nini pale. Hujui hata thamani ya mfuko mmoja wa simenti hujui. Sirudi kuongea.
Bana umpe hela yako.
Bana, eh.
Mama swala kusam tena kijiweni hapa.
Sasa masala gani ya kupata kijiweni?
Sasa
Sasa tungemfuata nyumbani kwake. Ah, mimi nimemchukulia poa tu bana.
anazingua bana bana. Wewe kapata hela yake hapa. Sasa ni bora sasa tuingizana sisi tunahusika nini?
Mambo gani haya? Yaani miogo yenyewe mitano tu. Yaani miogo yenyewe angalia kama mtoto wa mtoto.
Alafu bei kwa eti vidole vya mtoto bwana anakuambia eti shilingi 100 hivi. Si bora hata rudi tu nyumbani kule Mtimbira kule. Yaani kule mwenyewe unajipikia jungu la wewe mwenyewe, hata jungu la kilo 3 lile miogo inajaa mno, unakula mpaka mwenyewe unaacha. Ni kitu gani? Si bora hata turudi tu nyumbani huko.
Sema mdogo wangu, mbona unataka sana kulalamika lalamika ndugu yangu wewe?
Turudi tu nyumbani huko.
Sasa sikia, usitaki kulalamika sana. Nakueleza kitu. Kesho baba mwenye nyumba anakuja. Sawa. Sisi tunatakiwa hapa tuondoke. Twende tukashinde kwa galasi. Sawa. Kwa sababu akija baba mwenye nyumba hapa mimi sina hata shilingi 10. Sawa.
Mimi bana, mimi sitaki bana kutangatanga kama kima. Kama kima ipo kwenye mti, yani mara huku mara huku mara kwenye miti yake. Mimi sitaki bana. Mimi kama vipi wewe nenda tu. Mimi nakaa hapa hapa. Baba mwenye nyumba atajua, utajua mwenye huku.
Sababu mbishi sana.
Eh?
Wewe unakuwa mbishi kabisa.
Sasa wewe unaona mimi mwenyewe mshamba eh? Na mimi nitakuonyesha hivyo hivyo. Hapo hujui kama mimi mwenyewe mtoto wa mjini hivyo hivyo. Wewe unaona kule nyumbani kule Mtimbira kule kwa basi anatoka kule Mtimbira unaona mshamba. Mwenzie mjanja hivi, mwenzie mjanja mjini hivi na mimi nitakuonyesha. Eh? Anaona mimi mshamba ni wewe kunifundisha mimi miaka 3 mitatu ya nini? Utaonyeshana wala nifahamu mshamba. We dada walinga nini? Ngoja nikueleze, mzee gwali ngweli ngweli kunoga na limako mako. We dada walinga nini? Ngoja nikueleze, mzee gwali ngweli ngweli kunoga na limako mako. Basi adunda dunda kunani kueleza mzee gwali ngweli we.
Afadhali nimekukuta. Nataka changu baba. Yaani leo kwanza umenifurahisha maana mpaka umenyoa.
Kunyoa hadi nywele, yaani umeamua kuzitoa. Eti nisi, yaani kwamba ndo nikujue maisha magumu ndugu yangu au vipi?
We mzee we taila za mama au unazeka vibaya wewe?
Mimi nimekuwa za mama. Yaani wewe jana tumeahidiana kwamba ni leo jioni. Sasa jioni si ndio hii? Eh? Nigee hela yangu.
Sasa wewe mimi nakudai hela yangu afu unaniambia tena yaani mimi hivi baba utatoka kwenye chumba.
Sasa we mzee, wewe unaniona mimi kenge au unaniona mimi ligondi? Wewe mzee, tuheshimiane wewe.
Sasa sikia. Hapa kwenye chumba changu utahama. Uweze ukakaa bure. Jana unaniambia jioni afu leo hii tu unaanza kuniambia kwamba mimi najitoa ufahamu. Wewe mimi najitoa ufahamu kwenye nyumba yangu.
Ah, sasa nakuja kukuelewa. Kumbe wewe ndo baba mwenye nyumba.
Kwa hiyo unajitoa ufahamu, si ndio?
Amna, si kama najitoa ufahamu. Yaani wewe sikia, sisi hapo mi hapo sisi tuko mapacha ujue. Yule ana rasta hivyo, nywele ndefu ndefu kama ulivyomuona. Mimi sasa kama unabisha shauri yako, mimi Dotto yule Kulwa. Na hata hivi katoka kuanzia jana hapa.
Katoka kaenda wapi?
Hajarudi.
Katoka kaenda wapi?
Mimi nahisi sijui itakuwa yuko wapi huyu, si kwa rafiki yake.
Sasa mimi nitapataje hela yangu? Maana ameniahidi leo na hii jioni ndio hii hapa. Sasa mimi ndio nimekuja. Kwa hiyo katoka akakuacha wewe, ina maana si anarudi? Ndio kaenda kutafuta hela yangu au?
Sikia, wewe ukitaka chumba chako, wewe sema mimi nikuonesha ushirikiano. Sasa wewe kila saa yetu chumba unadai, unadai, mimi ndo
Ushirikiano gani unanipa sasa?
Sasa wewe unaniuliza mimi najuaje?
Sawa, mimi nataka chumba changu. Uwe wewe asiwe sijui na au uwe wewe Dotto sijui uwe Kulwa uwe nani, mimi ninachotaka chumba changu.
Yaani mimi namwambiaga, yaani bwana hata turudi nyumbani, haya matatizo haya kufuatana fuatana kila siku, si masuala ya hela ya kodi ya nyumba kule kwetu kwenye tabu. Sasa bwana asikie bwana, mimi nitakuonesha ushirikiano, kwa sababu yeye mwenyewe ushirikiano na mimi hataki. Kila nikimwambia mwenzangu nielewi. Sasa sikia, wewe usijali, mimi nitakuonesha ushirikiano na utampata tu mdaiwa wako.
Mimi sitaki mdaiwa, mimi nataka chumba changu. Huyo mdaiwa mimi nimeshasamehe, nataka chumba changu. Sawa. Tena hapa ikiwezekana nikamwite mjumbe nilitie kufuli. Alafu mtajua wewe, utajua ndugu yako pa kumtafuta.
Sasa sikia, mimi ninapotaka hivyo wewe tia kufuli, kwa sababu mimi mwenzangu nikimwambia hataki kunielewa. Kila nikimwambia hataki kunielewa. Ukitia kufuli umkomeshe mimi, unamkomesha yule. Na hapo mimi nahisi hapa hata nauli ya kwenda Mtimbira mimi nitaipata, kwa sababu tutalala wapi? Wewe sikia, mimi ndio maana nakwambia mimi nitakuonyesha ushirikiano.
Nataka chumba changu.
Bwana wewe, yaani bwana wewe, mimi sitaki mambo ya kumshana kumshana. Ya nini sasa? Mimi nakupeleka huku. Mbona? Eh?
Alafu wewe ngoja kwa mimi naenda kuita huku wewe. Hivi wewe kule toka ndani huko. Toka chooni huko, wewe unajificha chooni huko, fike mimi sijakuona. Wewe njoo huku, njoo upambane na mwenye nyumba huku. Wewe unaniacha mimi msala peke yangu kule. Wewe njoo. Alafu wewe usijione mjanja wewe. Mzigo kwa kutolea vitu vyako vyote tukakuletea hapa. Wewe unajiona mjanja, vitu vyako wanachukua wenzio hapa. Wewe toka tu, njoo malizana naye mwenyewe. Bwana mwenzako huyu bwana. Chooni huko. Wewe njoo pambana naye mwenyewe huku bwana. Ah.
Ukaona umenikimbia mwenyewe, si ndio? Eh? Sasa sikia kwambia. Mambo yasiwe mengi. Vitu vyako ndo kama hivi. Hapo. Mambo yasiwe mengi. Ana sio ukasema vitu vyangu vimeibiwa. Kwenye nyumba ya baba. Mimi nadhani tumemaliza. Ile miezi miwili ambayo uliokaa imeisha.
Mdogo mdogo. Wewe unaruhusu mimi kutolewa hivyo vitu ndugu yangu. Eh? Tutalala wapi sasa? Wewe muulize wewe mwenyewe huyu.
Huyu ndugu yako huyu Yesu huyu ananikimbia. Ah, kwa nini kaja kukaa huku? Bwana mdogo, vitu vyako hivyo hapo. Sitaki lawama na wewe, nadhani tunaelewa. Angalia kama kuna vitu ambavyo hamna. Utaniambia jiko hilo hapo. Haya, ulimi wako si ndio sio watu wangapi sijui. Ila mimi na wewe tumeshamaliza. Tushamalizana.
Ndugu yangu, nisamehe mimi ndugu yangu.
Nikusamehe bwana. Miezi miwili. Wewe mimi nikusamehe miezi miwili. Ndugu yangu, shukrani.
Wewe ukihitaji ushirikiano mimi nakupa tu ushirikiano.
Yaani hilo halina shida. Hilo limeisha ndugu yangu. Wewe bwana, mimi na wewe tushamalizana, Mungu akipenda. Tutaonana. Siku njema.
Sasa wewe unaona mimi kwa mimi kweli?
Eh?
Sasa wewe unaniuliza mimi baada ya kumuuliza mwenye nyumba yule, wewe unaniuliza mimi hii chumba kile cha kwangu kile au hii nyumba ya kwangu. Wewe umemwacha mwenyewe hapo. Wewe afu utakuniacha msala mimi peke yangu. Wewe una akili timamu kweli wewe? Yaani wewe akili zako wewe tunasemaga kama wale wala macho wale nini wale biribisia wale wanafinyanga finyanga vurungu wale. Ndio akili zako wewe, akili zako kama vurungu. Kwa sababu wewe mwenye akili timamu huwezi ukaniacha mimi msala na kati chumba umepanga wewe. Wewe unasema umemwahidi mwenyewe kuwa wewe utampa hela yake jioni. Na jioni yetu umekuja kushinda huku. Unakaa huku. Sasa mimi kuna after ajabu eti yupo na tauli kama yeye nyumbani ndio kwa nyumbani kwake huko chumba kapanga yeye. Yaani anatawala yani.
Sasa sawa, umeruhusu vitu. Tunalala wapi? Wewe sema tunalala wapi?
Baada ya hapo mimi naona hapa nauli ya kwenda Mtimbira hapa inapatikana hapa. Yaani hapa nauli ya kwenda Mtimbira hapa. Umeona hivi? Yaani hapa nauli ya Mtimbira itatoka tu kwa sababu huyu hawezi kuhifadhi siku zote huyu. Mimi nakwambiaga nige nauli ya kwenda Mtimbira wewe utaki. Nige nauli ya kwenda Mtimbira wewe utaki. Leo hapa nimtumie mbinu za kupita. Mbinu za kupita wewe uangalie na nuru, uangalie cha kupiga. Yaani wewe unapiga piga tu yaani hapa nimetumia mabomu. Mbinu za kupita mimi nimetumia mabomu yale ya kulipua. Puh, puh. Hapa nimelipua mabomu hapa. Hapa lazima unipe nauli ya Mtimbira.
Sasa sikia. Nauli ya Mtimbira na tutakuwa tunalala juu ya miti. Wewe unajifanya mjanja. Wewe unajifanya mjanja.
Nani alali juu ya miti? Labda utalala wewe. Hapo na ule Mtimbira vitu hivi nauza hata sababu pena naweza zako Mtimbira Unapeleka wapi?
La kwako. Wewe unajua shilingi ngapi?
Wewe unaweka wapi sasa?
Wewe unajua shilingi ngapi?
Darasa wewe. Darasa mimi nakwambia kweli huyu mtimu huyu. Mzi hapo ndo kafika hapo. Wewe mtu ukileta uzembe uzembe wako hapo mwenzako hapo kafika. Muangalie huyu.